Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu Spika, upatikanaji wa umeme katika gridi ya taifa, upatikanaji wa umeme nchini kwa ujumla. Kiukweli uhitaji wa umeme kwenye nchi yetu ni mkubwa sana ukilinganisha na umeme ambao tunao. Mheshimiwa Naibu Spika, labda nitaje vyanzo vya umeme ambavyo vinafeed kwenye gridi ya taifa. Mheshimiwa Naibu Spika, chanzo kikubwa kinachofeed gridi ya taifa kinachoongoza ni gesi asilia ambayo ni asilimia 64, 62, sorry, ambayo ni megawatts 1103. Lakini kuna umeme wa maji megawatts 574 sawa sawa na asilimia 32. Lakini kuna chanzo cha mafuta ambayo ni megawatts 88.13 sawa sawa na asilimia 4.96. Lakini pia umeme kutokana na joto na tungamo taka ambayo ni megawatts 10.50 sawa sawa na asilimia 0.57 ambayo inatengeneza jumla ya megawatts 1777 ambayo ndio asilimia 100 ya umeme wetu nchini. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, jitihada za serikali tumeziona kwa sababu mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere unaweza kwenda kutengeneza megawatts 2115 ambayo itaongeza nguvu kwenye gridi ya taifa kufikia megawatts 3892. Mheshimiwa Naibu Spika, nimetaja takwimu hizi ili tuone namna ambavyo bado tuna uhitaji mkubwa wa umeme kwenye taifa. Na ni lazima watu wafahamu kwamba pamoja na miradi, huu ni mradi mkubwa nimeutaja kwa sababu ni mradi ambao ni flagship, ni mradi ambao ni wa kimkakati na ni mradi ambao wote tumetolea macho huko. Lakini bado hata tukipata megawatts hizi bado uhitaji wa umeme ni mkubwa sana, kwa sababu tunategemea umeme nchi nzima. Kuna biashara, kuna maisha ya kawaida ya Tanzania, kwa uhitaji bado ni mkubwa sana. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni miongoni mwa watu wanaoamini katika nishati jadidifu ikiwemo mradi wa Mwalimu Nyerere. Ndio maana tunaushikia bango kwamba mradi wa Mwalimu Nyerere ni lazima ukamilike, kwa sababu ukikamilika tunaongeza base load kwenye gridi ya taifa. Labda niseme kitaalamu, ili uwe na umeme, uzalishe umeme wa nishati jadidifu nyingine kama nishati ya upepo, ni nishati ya jua, ni lazima base load iwe na umeme ambao ni sufficient, umeme ambao ni wa uhakika, na ni umeme wa maji pekee ambao ndio umeme wa uhakika dunia nzima. Kwa hiyo kukamilisha mradi wa Mwalimu Nyerere ni kuongeza base load ili tuweze kufidi kwenye gridi ya taifa kwenye umeme mwingine, kwenye nishati jadidifu, kwa sababu kuna madhara mengi sitazungumza hapa kuhusiana na sasa hivi chanzo cha umeme ambacho kinaongoza. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kama sasa hivi tungekuwa tumekamilisha mradi wa Mwalimu Nyerere kama ambavyo ilitakiwa mwanzo, tungekuwa bado hatuwezi kuutoa umeme pale kwenye mtambo pale Selous pale bwawani kuupeleka kwenye kituo, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, transmission line imefika asilimia 83. Kwa sababu umeme pale tunaweza tukauona mitambo inafanya kazi, lakini kuutoa pale kuupeleka kwenye kituo cha kupozea umeme kuna line inatakiwa ijengwe, iko asilimia 83, haijakamilika. Kwa hiyo kama leo kudra za Mwenyezi Mungu pap maji yamejaa Mwalimu Nyerere, hatuwezi kuutoa ule umeme, tutabaki tunauangalia pale. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kituo cha kupoza umeme Chalinze ambako ndio umeme ule unaenda kupozwa pale kiko asilimia 47. Kwa hiyo niseme Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nipendekeze kwenye maazimio bunge hili liitake serikali kuharakisha ujenzi wa transmission line kupeleka kwenye kituo, lakini pia kujenga kituo cha kupoza umeme cha Chalinze, kwa sababu maji, mvua zinaendelea kunyesha, tumeshafanya marekebisho huko kwenye vyanzo vya maji ambavyo vinafidi bwawa la Mwalimu Nyerere. Hamadi bwawa limejaa, hatuna sehemu ya kupeleka umeme, hatuna njia, hatuna mtambo, bado hajajengwa. Kwa hiyo tuweke pia azimio la kuhakikisha kwamba transmission line na kituo kinajengwa.